Mtenje Juma Albano 213. Oh, Mtenje 213 hii. Sio kaingia chuma kile pale, Mtenje Juma Albano. Mwamba wa boli, kiungo wa mpira. Wa alaikum salam she. Shwari?
Shwari.
Gudi?
Good, good.
Nyama ni mwingi?
Alhamdulillah.
Kaka unaishi?
Naam.
Unaishi kaka?
Vipi Sheikh?
Unaishi?
Niambie.
Yaani hapa kote hapa wewe. Kakaangu unaishi.
Acha kunichora basi.
Sikuchori. Unaishi.
Kwa hiyo hii surprise na maana watu wote mnapitia kwa mimi tu.
Mimi naenda sehemu moja moja, moja moja naenda kuangalia amelalaje.
Acha basi.
So, Dodoma si maeneo makubwa.
Mlango umefungwaje ule? Unajua mlango unatumikaje ule?
Mimi kontawa.
Eh bwana, sema wewe una mastaki, unaita kima mastaki? Unaita mastaki?
IT.
Ah jamaa hatari sana.
Bana, nipo na kiungo wa boli Mtenje Juma Albano. Hii leo tukielekea kutizama tamasha la ama ile kurejesha tabasamu kwa wananchi ama kwa wadau kupitia Mwamnyeto Foundation. Yeye atakuwa ni miongoni mwa ambao atakwenda kukiwasha pale Jamhuri Stadium hapa Dodoma. Tuzungumze naye yeye kwa upande wake na nini wana Dodoma wategemee kutoka kwa kiungo wa boli Mtenje Juma Albano, mwamba wa Tanga.
Bwana, saa ngapi kwanza?
Sasa hizi mwanangu hapa
Niamsha Sheikh wewe. Niamsha.
nikuamsha. Ila ndugu yangu unaishi. Sasa hivi saa 4 dakika 42.
Mimi muda wangu kuamka bado bwana.
Unamkaga saa ngapi?
Muda wangu basi saa 6, saa 7 ndo naamka.
Saa 8.
Saa 8.
Unaishi.
Hamna kawaida ndugu yangu. Sio maisha yetu haya tunaoishi rafiki yangu.
Uishi.
Na maisha tunatakiwa tuishi ndo haya ya kawaida tu.
Hivi kwa siku unaweza kutumia shilingi ngapi?
Kwa siku. Ah, mimi mwanangu mbaili sana. Mimi sina mazoea ya kutumia hela sio vyote.
Mtu wa Tanga, mtu wa Tanga unakuwaje sio mbaili?
Yaani mimi kwanza picha linaanza asubuhi sinywa chai.
Okay.
Yani kama nikipiga breakfast kama hivyo ya hotelini fresh, lakini sijui eti nitoke nje niende nikanunue, ah, siwezi.
Utoke nje.
Mimi mchana naweza nikapiga ugali wangu samaki, kachumbari fresh.
Fresh.
Napiga mwenyewe.
Umekaa muda mrefu sana na wachezaji wa kigeni. Mimi jana wakati tunaonana uko unapiga sana English, unapiga sana ngenga yani ya Kiingereza.
Yesterday it was my day for speaking English. So now we speak Swahili.
No.
Yeah, English.
Yeah.
Okay.
No English, no service.
Okay, let's go.
Let's go on.
Tell me. Tell me anything.
Here with Mtenje Juma Albano. It's your boy Jado Boy. I'm here with
Mtenje Juma.
Juma Albano.
Mtenje Albano Bin Juma.
What's good? Juma. What's good?
Okay, Professor.
What's popping on?
Yeah, everything's okay, my friend. Everything's good.
How do you feel to be here?
I feel better because Dodoma is my second home. We are here for the Mwamnyeto Foundation. I think everything will be okay.
You'll be okay.
Yes. I promise my fans. Yes.
Kimeisha.
Hamna sasa wajua lazima unaniuliza maswali.
Niwe nachombeza chombeza.
Lakini sasa unajua kutiririka ni kama inakuwa debate, sijui debate na
Okay. You're playing here before with Dodoma.
Yes.
So the fans of Dodoma, they know who is Mtenje. Today, what the Dodoma fans should so special should expect from Mtenje Juma Albano?
I think Dodoma is my second home, as I told you. But the fans of Dodoma, they love me so much because I was here last year and this year I was here. So they know me. They am professor. I don't want to talk anymore, but I can say that see them at Jamhuri Stadium. You know what I'm saying?
You know what I'm saying?
You got me?
It's swag, swag.
Yeah, my man, yeah, my man, yeah, my man.
Bwana, huyo ni Mtenje Juma Albano. Hivi ukimwacha Mtenje Juma Albano.
Speak English, my friend.
Atuende na Kiingereza?
Yes.
Viewers wetu bwana wa Kiswahili.
Ah, okay.
Watazamaji wa Kiswahili.
Okay, yes.
Kidogo waelewe.
Ah, sawa.
Wewe Kiingereza unajua. Yaani wewe Kiingereza unajua sana.
Mimi Mzalubana hajatupa hela yake ujue.
Yaani wewe Kiingereza unajua sana.
Mnyama.
Ukimwacha Mtenje Juma Albano, msimu huu kiungo gani yani wewe amekukosha ama umemwangalia umesema kafanya kazi sana? Ukimwacha Juma Mtenje.
Kiungo ambaye amenikosha
Amecheza vizuri sana msimu huu.
Msimu huu.
Yaani kifupi kiungo bora kwako yeye ni nani?
Sasa hapo mimi sio kiungo, sio mmoja sasa. Ukisema viungo sasa nikataja hata watano.
Okay.
Kama utanipa ruksa hiyo lakini.
Okay, tuanzie basi tano tuje mpaka moja.
Na hata hao nitakaowataja na wengine sijawataja ni wazuri.
Kuna wengine utakuwa umewacha lakini unajua sana.
Mimi kwanza nitaenda na Fei Faisali, la pili nitaenda na Ndemla.
Okay.
Sasa bwana, kiungo hatari huyo. Saidi Juma Ndemla, Saidi Hamisi Ndemla.
Saidi Hamisi.
Takuja na Gustavo Simoni na Uselo Nkombi. Unajua watu wengine tu wako kwenye timu ndogo lakini ni hatari ujue. Unaelewa? Ukimweka kwenye timu kubwa huko ana balaa. Kwa kina Gustavo wa Simon. Wangapi wewe?
Watatu.
Wanne bwana. Yaani mimi ni mtu ambaye msimu huu hajacheza ligi, lakini huwa namu appreciate sana. Msondo Juma Mahadhi.
Okay.
Yule jamaa ana balaa. Hey, kiungo mwingine sasa ndugu yangu ni hao kina Mudathiri ambao anajulikana hivyo. Mudathiri ni kiungo hatari yule. Yes, wetu namba 10 gani ambaye ni hatari? Naweza nikamwambia namba 10 fulani, lakini hamna mimi toka naanza boli hamna mchezaji ambaye amenipa ugumu zaidi ya labda yani kidogo Mayele ndo kidogo ilikuwa kumkaba ni mtihani, kwa sababu Mayele namba 9 yake anacheza hachezi tu namba 9 kustiki, anakuja kucheza namba 6, namba 9 ya yani anacheza namba 9 ya nyuma ya namba 6, kwa anapokea mipira huku nyuma. Sasa namba 6 unaangalia hivi, kwa anapokea mipira hapa, ni ngumu sana mzee.
Kiufupi yeye sio standing striker.
Hii ya so standing striker hiyo nayo ndo anacheza Faisali sasa hivi. Faisali achukui mpira sijui aje kule. Yeah, Faisali anakaa hapa. Yaani si namba 6 hapa anakuja kuchukua kwenye mashimo. Hadi ukija ukiuka yule kule ndio watu wanakuwa hatari sana.
Kwa maana yake wewe nikuulize namba 10 gani msimu huu kakichafua sana?
Ambaye amenikosha bwana mimi ni Faisali kusema la kweli. Faisali amekichafua sana. Yes.
Mtenje, tutegemee kumuona malisho mapya au malisho mengine msimu unaokuja?
Why not?
Kwa sababu kuna taarifa Fountain Gate huko tena.
Aliondoka kishaondokaga muda, mkataba wangu shamaliza kule. Yes. Ni timu nzuri sana.
Kwa sasa wewe ni mchezaji huru.
Yeah, mimi mchezaji huru sasa hivi.
Na ofa.
Ni nyingi. Yeah, lakini panapo majaliwa tutakutana huko pre-season. Kama ni Malaysia, kama ni Misri, kama ni Joburg, kama ni Australia, kama ni Portugal. See me there. Yeah.
We will see.
Yeah, you will see me there.
Kuna ukimsikia mtu anasema Mtenje mdomo unamponza kuliko mguu, unaweza kumjibu nini mtu kama huyo kwamba wewe mdomo ndio unaokuponza kuliko mguu wako?
Unajua mpira wetu wa kibongo umeadvance. Au sio bwana? Ukiangalia mwanzo na sasa hivi tofauti. Azam wanafanya kazi vizuri, wachezaji wameadvance, au sio bwana, wala zamani na sasa hivi tofauti. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ukiona labda mtu anazungumza hivyo, nahisi ni uelewa wake anavyoelewa, kwa sababu ukitaka kumsikiliza mtu lazima kwanza ukae umsikilize anamaanisha nini, then ndo comment. Sasa kuna mtu tu akishaona kitu labda Mtenje kazungumza kitu fulani kwa yale mapenzi yake ya timu yake, unakuta anaropoka. Lakini akikaa chini akifikiria, Mtenje kaongea point, mimi naongea point. Wewe mwanaume unaenda kwenye mapambano, unaendaje kusema kwamba mimi naenda kufungwa goli 3 au tunaenda kupoteza mechi ya leo? Okay fine, unaenda kucheza na timu kubwa ndio, lakini kuna muda lazima yani kwamba unajipush na wewe kwamba mimi siwezi kufungwa na Simba, siwezi kufungwa na Yanga. Kwani okay fine, nafungwa na Azam. Azam kuna nani? Kuna Faisali, si ndio? Faisali na mimi, Faisali na miguu miwili, mimi na miguu miwili, kwamba tukipambana naweza tukatoa draw, naweza tukashinda mechi. Why not? Yani kwa nini tuwe na hofu? Ndio kucheza na Yanga. Yanga kuna nani? Kuna Profesa Pacome. Ukija huku kuna nani? Kuna Profesa Mtenje. So why not? Yani kwamba kitu hakiwezekani. So unapokuja kwenye media kama hivi, Watanzania wanataka kusema, hey, bwana Simba timu kubwa, Yanga timu kubwa, sijui Coast timu kubwa, sio? Wanataka hivyo. Ah, tunawaheshimu. Akiunguruma Simba unguruma, akiunguruma Yanga unguruma, akiunguruma sijui Azamu unguruma. Oh. Si unaelewa? Hakuna unyonge. Sasa ukiwa unasema hivyo, ukiwa unaenda hivyo, mashabiki wanakuja na kupampo, cheza mpira. Sasa kwani mimi hao wananijua, mnanijua kupitia nini? Nyinyi mnanijua kupitia nini?
Hapo.
Ah.
Tanzania bwana. Tanzania bwana haeleweki. Mimi nakwambia Tanzania haeleweki bro. Kwa hiyo mimi naenda nao hivyo, mimi mwanzo hata siwazagi. Toka waanze kusema huko sijui wapi wapi, mimi mwanzo ndo kwanza. Kwanza na enjoy. Mimi nikionaga mitusi ile na yani sometimes nakwambia hivi, kwa nini hawa waandishi wa habari wasije tena? Yaani na enjoy yani zile kwamba zile mitusi sijui nini nini mimi kwangu.
Watu kwa changamoto natamani uongee tena.
Yaani mwanangu hamna kitu. Unajua siku zote unapoongea kitu ukiona matusi mengi ujue kimewaingia. Yaani mtu kaelewa. Ukiona matusi kidogo ni mtu kakwambia ah, safi hiyo nzuri. Kidogo kuna unafiki fulani hivi, lakini kuna muda watu wanaelewa, lakini bado ujumbe hujafika.
Bado ujumbe hujafika.
Lakini ukishaona matusi mengi jua ujumbe umefika.
Okay.
Yes, hivyo.
Leo ukiangalia squad ambayo mpaka sasa hivi imefika hapa, unaona utafanya kama kule Kilimanjaro. Kilimanjaro ulisema na ukafanya na ukatia goli.
Kilimanjaro ni promise watu kwamba lazima nitie kamba, na kweli nikatia kamba.
Leo naye Max hapa. Chirwa.
Hata yani hao wataenjoy kucheza na mimi kusema la kweli. Kwa sababu juzi walienjoy wakina Selemani Mwalimu, wakina Mwigulu Nchemba. Walienjoy kusema la kweli.
Okay. Mheshimiwa alienjoy sana.
Alienjoy sana. Yaani anaenjoy sana kucheza na mimi. Na leo hao waliokuwepo hapo wataenjoy. I think na nitawapa burudani.
Okay. Ukikaa hivyo wanakuambiaga Mtenje mwanangu wewe.
Uzuri kwa wachezaji, unajua sio kama tuna miti sana. Umeona kama hivi umenikurupua chumbani kwa mwenyewe. Hapa kumiti uwanjani tu. Hamna muda kukutana kutana ovyo ovyo. Lakini wapo ukikaa hivi, mwanangu fresh. Yeah, work hard na nini unajua. Mnaambia profesa afundishwe mpira. Profesa afundishwe kitu. Profesa anaelewa tu afanyeje afanyeje hivyo.
Swala la mwisho ambalo si la umuhimu sana. Watu si wanasemaga bwana Mtenje anajua sana kuongea. Kuna wengine wanasema bwana Mtenje ukimaliza mpira kuwa msemaji wa timu. Wasemaji unawafuatilia ukiacha tu kwenye pitch huku nje, wasemaji wa mpira Tanzania wanafuatilia.
Hamna mtu ambaye asikilizi tambo za wasemaji.
Unawasikiliza.
Zile ndo zinaleta chachu.
Msemaji gani sasa anakukosha sana kwenye tambo zake?
Mimi wako watatu. Namba moja mimi nakupa Ahmed.
NAMKUBALI sana.
Ay, yule mshikaji yule mimi waga hata juzi niliangalia moja tu akasema huyu sasa tutampiga. Alikuwa anasema tumeshusha kifaa hicho.
Bahari itahamu.
Bahari itahama sije tenda Morogoro. Mimi nikasema huyu Ahmed.
Kasema Ahmed ngoja kidogo.
Mimi nikaona na unajua kuna muda unaenda unaona unamuonea huruma, kuna muda unaona una enjoy, yes. Huo ndo mwanaume. Mwanaume unajua siku zote always yani ya kwamba akubali kushindwa. Ahmed yani mimi nampenda kusema kweli, Ahmed akubali kushindwa. Hasa maisha ya mpira au mwanaume unatakiwa uwe vile. Kupoteza watu wanapoteza. Hata sisi sometimes unaamka asubuhi nothing. Una kitu. Lakini sio kwamba unakata tamaa, mimi sitokula. Unajua wewe sasa mimi nitakula mchana, nitakula jioni. Yaani ndo maisha. Kwa hiyo Ahmed Ally anavyofanya, anafanya the best. Anawapa motisha mashabiki wa timu yake, unaelewa kwamba mwanaume unatakiwa vile, hata kama timu inaharibu, hata kama timu inafanya vibaya. Ni kipindi cha mpito. Au sio bwana, kwamba kitakuja kitakaa sawa, lakini eti kwamba kipindi cha mpito ndio ukae kinyonge, da tumepoteza jamani, waandishi wa habari. Hamna. Nakwambia msimu unakuja itakuwa balaa. Sasa kuna wao wanakuambia tumechoka bwana, tuache.
Hebu tuache kidogo Ahmed.
Tuache kidogo. Lakini all in all, yani ni all in all, all in all.
All in all.
All in all. Kwa hiyo nilikuwa niko sahihi.
Yote kwa yote.
Yes, all in all, tuwapongeze Yanga, tuwapongeze Simba, tuwapongeze Azam, tupongeze vilabu vyote Tanzania, uso bwana. Msimu huu vimefanya the best. Uso bwana, vimefanya vizuri.
Umeniambia ni watatu, umemtaja mmoja.
Wa kwanza Ahmed Ally. Wa pili bwana, mimi nitatoka na Ally Kamwe. Ally Kamwe bwana amesoma. Unajua kuwa tu msemaji sio kwamba watu wanakuokota tu, watu wanakuangalia vision yako. Umeona vision ya Ally Kamwe? Vision ya Ally Kamwe ni kubwa. Kwa sababu Ally Kamwe haongei ongei tu. Yaani hawekurupuki. Anaongea vitu yani vitu vya maana kabisa. Yes, na enjoy nikimwangalia hivi na enjoy. Na vile alivyokuwa unajua kadogo dogo. Kwa na enjoy.
Kubwa yule.
Si umbo nini umbo?
Umbo dogo lakini umri.
Ila na enjoy kusema ukweli.
Okay.
Ya huyo na mwingine Masanza.
Hussein Masanza. Singida.
Masanza anakwambia ukitaka kutoka tokea mlangoni usitokee dirishani. Sasa ile kauli ni kubwa kwa mtu ambaye, yes, sio kwenye maisha tu ya mpira, hata maisha yoyote, hata kwenye media wewe ukitaka kutoka hapa kazini, tokea na mlangoni.
Kidogo kidogo popote.
Anamaanisha kwamba ukitaka kutoka sehemu toka vizuri. Waajili wako wale achana nao vizuri, agana nao vizuri. Ukitoka kesho na kesho kutwa umefeli kule, utakuja huku watakupokea vizuri. Ndio alichomaanisha Masanza.
Mtenje, tumalize na tukio la leo Mwamnyeto Foundation. Unawaambia nini? Uliwaambia mdole kwa Kiingereza, waambie kwa Kiswahili mashabiki wajitokeze leo kwenye tamasha letu la Mwamnyeto Foundation.
Na niliambia Kiingereza rahisi atakuwa waelewi, wengi wanakuwa sio wasome wasomi.
Kama wewe.
Mimi msomi, mimi hatari wewe.
Nakuelewa.
Mimi hatari.
Soma tu.
Mimi babangu hajatupa ada shule huko. Mimi ada nimefanyia kazi. Mimi cha kuwa
Na ulipiga mpaka? Ulipiga mpaka Form 4.
form 4.
Lakini hapo umesoma kinoma.
Form 4. Hapo si Uswahilini kwetu form 4 umesoma wewe.
Umesoma.
Ha. Umesoma ujue.
Kama English inashuka.
Kwa English inashuka. Si niwaambia English pala kwa nani? Kwa mimi cha kuambia bwana leo waje kwa wingi Jamhuri, Mwamnyeto Foundation na combine ya Dodoma. I think Dodoma is my second home. Ni ardhi nzuri. Kwa leo mashabiki wa Dodoma Jiji wataenjoy kusema ukweli. Serikali ya Dodoma Jiji, manispaa hapa, si ndio? Wataenjoy kusema ukweli. Kwa kumwona Mtenje Albano bin Juma aka Professor is returned back at Jamhuri Stadium.
Walikumisi sana.
With the Mwamnyeto Foundation. Yes.
Watu walikumisi sana watu wa Dodoma.
Kingine naweza nikasema kwamba mpira wetu wa Bongo ni umeadvance, ndio? Ni burudani. Kwa hiyo kuna muda mtu unafanya kitu ni burudani.
Una entertain.
Yaani kwanza mimi na enjoy kusema kweli.
Una entertain.
Yes, una entertain. Sasa kuna muda mwingine mtu anakuambia, "Hey, Mtenje, hey," hapana. Mimi watachukulia personal.
Watu wasichukulie personal, yani kitu ile relax ile. Ni wewe una
Wasimuona hapa naongea niko serious. Yeah, wasichukulie tu personal. Kuna muda tu maisha na change. Kuna muda mtu unaweuka, unajua maisha yetu tunataka hivyo. Lakini vitu hivyo akifanya kina Morrison ni toto tundu. Kifanya Mtenje.
mdomo.
Tusikilize, msofagilio wala nini hapa. Mimi nakwambia.
Bwana, huyo ni Mtenje Juma Albano, Tanga Kunani anazungumza hivyo. Ikumbukwe hii leo kutakuwa kuna mchezo ambao lengo ni kurejesha kwa jamii.
Kaka, mimi nataka kulala bwana. Nataka kulala bwana.
Kama unatufukuza.
Endeni bwana. Sasa saa ngapi? Saa 4.
Tumekuja vizuri, tunaagana hivi.
Nataka kulala bwana, Shetembo. Nimechoka. Na kazi kubwa jioni. Na kazi kubwa jioni.
Watu wa Dodoma inabidi wa enjoy.
Wataenjoy hiyo langu moja, nitapiga kamba moja matata sana. Inaitwa acrobatic. Hiyo napiga